Ya asubuhi. Mjambo wote. Nashukuru Mungu tumeamka salama. Kwa leo kuna baridi kidogo, hali ya hewa imechange. Kanisa la Mungu la siku za mwisho ni kanisa la masalia na limepewa utume maalum kwa ajili ya ulimwengu wote. Ukiangalia zile ziara ya mwisho ya Yesu Kristo, aliishia Yerusalemu. Tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya nafasi nyingine umetupatia kutafakari neno lako, ili Mungu wetu utufundishe utume wetu tunaopaswa kuendana nao na maisha tunayopaswa kuyaishi sawasawa na utume huo. Kama kanisa lako umetuita siku hizi za mwisho tuwe nuru kwa ulimwengu na kutangaza ujumbe wa malaika watatu kwa watu wote. Naomba na kushukuru kwa jina la Yesu Mwokozi, amina. Kulikuwa na dalili kama nne za marejeo ya Yesu Kristo. Na Yesu ndiye alielezea sifa za kanisa lake katika siku za mwisho. Kwa hiyo katika hizo dalili tunaweza tukaona sifa ambazo Kristo alionyesha kuwa ni sifa za kanisa lake. Dalili ya kwanza, alionyesha hali ya kisiasa katika ulimwengu. Hali hiyo ya kisiasa itakuwa ni hali tete sana. Na katika hizo dalili anaongelea habari mapacha mapacha. Kwa mfano, kisiasa anaonyesha nguvu za dunia zikipambana na nguvu za mbinguni zikitikisika, lakini hizo zinaandaa njia kwa ajili ya ujio wa Kristo kama mfalme mkuu. Na Yesu anasema katika Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 4 hadi wa 8, ukisoma pale Yesu anaelezea hali tete kisiasa. Anasema, akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kwanza inaonyesha kwamba watakuwepo makristo wengi wa uongo. Na anasema mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia. Hayana budi kutukia. Kwa hiyo watakatifu siku za mwisho wanaambiwa wasiogope. Wasiogope. Lakini kwa upande wa pili, wale wenye dhambi wanaonyeshwa wakiwa wamejaa hofu. Ukisoma Luka 21 fungu la 25, Luka 21 mstari wa 25, anasema tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. 26, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Sasa hebu angalia, watakatifu wanaambiwa msiogope. Na mazingira ambayo watakatifu wanaambiwa wasiogope ni pale ambapo mataifa, nguvu za duniani zinatikisika, hatari ya mataifa.
Nguvu za duniani, wafalme na mamlaka wakijiandaa kwa ajili ya vita, mtasikia tetesi za vita. Lakini kwa upande wa pili, Yesu anasema nguvu za mbinguni zitafanya nini? Nguvu za mbinguni ni jua, nyota na mwezi. Ni ishara ya kwamba zinakunjuliwa kama ukurasa ili kuandaa njia mfalme wa wafalme Yesu atakaporudi mara ya pili. Kwa hiyo upande wa pili, walimwengu wanasema wakivunjika mioyo kwa hofu. Wakivunjika mioyo kwa nini? Kwa hofu. Kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Nguvu za mbinguni, nguvu za dunia, nguvu za mbinguni. Ni dalili pacha. Nguvu za duniani, falme za dunia, mataifa makuu ya dunia, mataifa makuu ya dunia yapigana na kujiangusha, usizihofu dalili mrithi, ishara zote hazikawi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mataifa ya dunia hayajatulia na hayatatulia. Hayatatulia. Hakuna amani kwa wenye dhambi, hakuna amani. Wanafananishwa na msukosuko wa bahari inayoumuka na kutupa uchafu huku na huku. Lakini kwa upande wa pili, tukiangalia mbinguni, tukiangalia kurasa za mbinguni, zinaandaa njia kwa ajili ya ujio wa mwana wa Adamu ambaye yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Ndio maana upande wa pili nasema changamkeni mkainue. Changamkeni, changamkeni. Bwana asifiwe sana. Haya, dalili nyingine ni hatari ya kidini. Hatari ya kidini imekaaje? Ile hatari ya kisiasa inaandaa njia kumdhihirisha Yesu kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Hatari ya kidini inaandaa njia kumfunua Yesu ni mwana kondoo wa Mungu. Hali tete kidini kwamba watakatifu watakumbwa na mateso. Mateso kama matokeo ya maudhi ya kidini. Maudhi ya kidini kwa ajili ya imani yao. Na watakatifu wanaaswa kuvumilia mateso wakiwa na imani hadi mwisho, kwa sababu atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanya nini? Ataokoka. Mathayo 24 fungu la 9 hadi 13. Anasema wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, ndipo wengi watakapofanya nini? Watakapojikwaa na kusalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Kwa sababu ya kuongezeka nini? Maasi, upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Watakatifu wanaambiwa wadumu kwa watiifu. Sehemu kubwa ya dunia itakuwa imeanguka, wamepotea. Kwa sababu ya kuongezeka nini? Maasi. Na upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Nini maana ya kupoa? Ukisoma sura ile ya 24 mstari wa 20, anasema ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwepo na dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule Zitafupizwa siku hizo. Hebu angalia hapo, anasema hapa kwamba watakuwepo wanaoitwa wateule. Wateule ni nani? Wale ambao wanabaki kuwa waaminifu. Halafu anaposema ombeni kukimbia kwenu wakati wa baridi, sio wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Hiyo analenga pale anaposema kwamba kwa sababu ni baridi gani? Ni baridi kwa Yerusalemu, kwa maangamizi ya Yerusalemu ilikuwa ni changamoto ya hali ya hewa ya ubaridi. Kwa hiyo Warumi wanapokuja kuzingira Yerusalemu watatakiwa watoroke wakimbilie milimani. Sasa kumbuka, huko mlimani unaenda kukutana na nini? Na baridi. Hiyo ni changamoto au changamaji? Ni changamoto ya nini? Ya baridi. Lakini kwa Yerusalemu ya kiroho, maana Yesu alikuwa anapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Anaongelea habari ya maangamizi ya Yerusalemu na habari ya maangamizi ya ulimwengu. Kwa hiyo mazingira yatakayotokea katika siku za mwisho, anasema kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Kwa hiyo anaongelea habari ya baridi ya kiroho. Anaongelea habari ya baridi ya kiroho. Palipo na upendo panakuwa na joto. Mahali ambapo watu wengi wataasi panakuwepo na nini? Na baridi. Kwa hiyo anasema ombeni msije mkalazimishwa kuvunja Sabato, kwa sababu ya kuasi wengi wataasi mpaka amri 10 za nani? Za Mungu. Masalio wanaitwa wateule, maana waitwao ni wengi, bali wateule wachache. Haleluya. Hiyo ni asili na changamoto za kidini, imani ya kweli. Wale wote watakaoishi maisha ya utauwa watauziwa, lakini Yesu anasema atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Bwana asifiwe. Dalili ya pili ni ya kijamii. Maovu katika jamii yatakuwa makubwa sana. Jamii itakuwa imeiva, imeivisha mavuno pande mbili. Mavuno ya kwanza ni yale mavuno ya maovu, wanadamu wamefikia katika hali tete sana. Jamii itakuwa imeharibika. Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo zitakavyokuwa siku zake nani? Mwana wa Adamu. Siku za Nuhu watu waliharibikiwa kimaadili, dunia iliharibika, sheria ya maadili yaliharibika, na matokeo ya kuharibika kwa sheria ya maadili ni sheria ya mazingira, au tuseme sheria ya asili nayo ikavunjika, kwa sababu ndoa zimevunjika, basi bahari na nchi kavu nazo mipaka yake ikaondolewa, na yale maji yaliyokwenda juu ya mengine yakabaki chini yakarudishwa katika hali yake, na maji yaliyokuwa chini ya dunia yakatoka yakapasuka, vilindi vikatoka, dunia yote ikawa gharika. Lakini ilianzia kwenye nini? Maasi, maovu ya kijamii. Lakini kipindi hicho bado anasema kutakuwepo na wateule wachache walioitwa. Anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, utakatifu kwa njia ya maombi, Nuhu na familia yake walikuwa waaminifu kwa Mungu, na hao ndio walikuwa kwenye sanduku lisilozama ambayo ni safina. Kwa hiyo wakati jamii inapokuwa imegubikwa na uovu, wateule wa Mungu wanaambiwa kwamba wakeshe katika nini? Katika maombi, maana wanaishi katika siku zake mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu anakuja kutoka mbinguni. Wenye dhambi wanatekwa ghafla wakiwa katika starehe ya dhambi, lakini watakatifu wao wanaambiwa watubu dhambi na kuacha dhambi na kukesha kwa maombi, wakiomba ujazo wa Roho Mtakatifu ili waweze kuwa tayari kwa ajili ya kuokolewa Yesu atakaporudi mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Hali ya kijamii unaweza ukaiona katika Timotheo Waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo, ile Timotheo wa pili, kisoma sura ya 3, anasema ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, yani undugu utaisha, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Kwa hiyo watu wa Mungu wanaambiwa wajiepushe, wasikumbwe na gharika ya maovu yaliyo katika jamii yetu. Habari njema ni kwamba Yesu anarudi mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anahitaji watu watakaokuwa tayari. Anasema mwana wa Adamu akija, je, ataikuta imani ya kweli duniani? Anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo zitakavyokuwa siku za mwana wa Adamu. Pale alisema nguvu za duniani, nguvu za mbinguni. Yesu ni mfalme. Mateso ya kidini kwa ajili ya imani ya Yesu mwana kondoo. Watu wa Mungu wengi watakufa siku za mwisho, lakini wataokolewa. Bwana asifiwe sana. Lakini watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaookolewa. Lakini pia katika hali ya uharibifu wa maadili ya kijamii, Yesu anasema wale wanaokesha kwa maombi watakuwa tayari kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Dalili ya mwisho inasema hivi, nimesema dalili zinaenda mapacha mapacha. Kwa hiyo dalili ya mwisho Yesu alisema ni habari njema itakapohubiriwa kwa mataifa yote. Wakati tetesi za vita zikivuma, injili nayo itavuma kwa kuhubiriwa, iwe ushuhuda kwa mataifa yote. Ndipo ujio wa Kristo utatokea, naye atarudi mawinguni katika utukufu wake na utukufu wa Baba yake na wa malaika wake kwa uwazi. Ndio wakati huo mataifa yote yatakuwa yameandaliwa kumuona Yesu akirudi duniani kama mwana wa Mungu. Naye atawatuma malaika zake kuwakusanya wateule wake kutoka pande nne za dunia, nao watabebwa kwa mbawa za makerubi wanaoruka juu ya pepo nne. Yaani hapo sasa, hii dalili ya mwisho nimesema ziko pacha pacha, nguvu za duniani, nguvu za mbinguni. Asili ya mateso ya duniani yanaandaa njia kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kuharibika kwa jamii, siku za Nuhu, siku za mwana wa Adam, siku za Nuhu, siku za mwana wa Adam. Kuhubiriwa kwa injili kwa mataifa yote, ndipo mwisho utakuja. Yaani Yesu atakuwa anatuma malaika mara mbili. Mara ya kwanza anasema habari njema ya ufalme itahubiriwa kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho unakuja. Lakini mwisho unakujaje? Mwisho unakuja wale malaika wanarudi kuja kuchukua mavuno. Atawapeleka mataifa yote, malaika zake wawakusanye wateule kutoka pepo nne za nini? Za dunia. Kwa maana hiyo hapa malaika wanafanya kazi kwa awamu hizi mbili. Kuna malaika wanaotumwa kukusanya mavuno ya Injili, yaani Injili ya milele itahubiriwa kwa kila, ndio ujumbe wa malaika watatu. Injili ya ufalme itahubiriwa kwa mataifa yote. Ina maana ni anaongelea hapo kwamba kuna ujumbe wa malaika watatu utaenda kwa dunia nzima, na ule ujumbe ndio utakaowaandaa wanadamu kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Na Yesu atakaporudi mara ya pili atatuma tena malaika zake, wale waliokuja kiroho watakuja sasa hadharani kuwakusanya wateule wake kutoka pepo nne za nini?
Za dunia. Hii dunia ya sasa inakabiliwa na hatari nyingi sana. Kwa hiyo hawa walioitwa wateule au masalia, wateule wa Mungu, ndio hao wanapeleka ujumbe wa Injili kwa mataifa yote. Lakini katika jicho la kinabii wanaonekana kama ni malaika wanaoruka wakibeba ujumbe wa malaika watatu kwa walimwengu, wakitangaza Injili ya milele. Habari njema ya ufalme itahubiriwa kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapofika. Bwana asifiwe sana. Ukisoma 24 fungu la 14 anasema katika Mathayo sura ya 24 fungu la 14 anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Na amelisisitiza hilo kwamba ni kwa jinsi gani itahubiriwa. Huku anasema atatuma malaika zake, atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake kutoka pepo nne, kutoka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Hapa hebu tuangalie. Hapa kuna parapanda aina hizi mbili. Kuna tarumbeta ya Injili itahubiriwa kwa mataifa yote, halafu ndipo tarumbeta ya ujio wa Yesu mara ya pili. Atawatuma malaika zake kwa sauti kuu ya parapanda, watawakusanya wateule wake kutoka pepo nne, kutoka mwisho wa mbingu mpaka mwisho huu wa dunia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anaongelea habari ya kanisa la waliosalia, masalia na utume wake ndio huo, kutangaza ujumbe wa Injili kwa mataifa yote. Kwa hiyo Yesu atakaporudi mara ya pili anakuja kwa ajili ya mavuno. Ile jamii imegawanyika makundi mawili. Kutakuwepo na wale ambao wameiva kwa ajili ya mavuno ya kuangamizwa na wale ambao wameiva kwa ajili ya mavuno ya kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Sababu ukiangalia katika Ufunuo sura ile ya kwanza, Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 7 anasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Atakapokuja kuna watu watakaoomboleza, kila jicho litamuona. Atakuja na mawingu ya mbinguni, na kila jicho litafanya nini? Litamuona. Lakini ukiangalia katika hiyo hiyo Ufunuo sura ile ya 14 mstari wa 6 na kuendelea, anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katika mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni habari njema kwa mataifa yote. Na baada ya hapo ndipo anasema katika fungu lile la 14 anasema, nikaona wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu, akamlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wake ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Na yeye aliyeketi juu ya wingu akautupa mundu wake juu ya nchi, nchi ikavunwa. Hapa anaongelea mavuno ya wateule, hao ndio wanavunwa. Lakini ukienda 17 anasema malaika mwingine akatoka katika lile hekalu lililoko mbinguni, yeye naye ana mundu mkali, ndio yule yule. Huko anasema Ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, lakini hapa anasema ni malaika akatoka katika hekalu lililo mbinguni, ana mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto, akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu mkali akisema, tia mundu wako mkali ukachume vichara vya mzabibu wa nchi, maana zabibu zake zimeiva sana. Malaika yule akautupa mundu wake hata nchi, akauchuma mzabibu wa nchi, akazitupa zabibu katika shinikizo hilo kubwa la ghadhabu ya Mungu. Hapo sasa anaongelea mavuno ya pili. Yaani hii dunia, Yesu alisema kutakuwa na mavuno aina mbili. Kwanza, wateule watakusanywa kutoka pepo nne za nchi. Watakapokusanywa ndipo dunia hii itagubikwa yale yote yaliyokuwa yakionyeshwa kama ni hatari. Taifa kupigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme, zinazuiliwa. Kwa nini? Kwa sababu lazima kwanza watu wa Mungu watiwe muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Bwana asifiwe sana. Na muhuri ni kwa njia ya tabia, ni kwa njia ya kupokea neno. Neno la Mungu linapohubiriwa ndio wanawekewa mihuri, wanahubiriwa neno la Mungu, wanatiwa muhuri. Na watakapokuwa wametayarishwa, kutakuwa na makundi mawili, watu waovu na watu wema. Kutakuwepo na kitu kinaitwa polarization. Dunia itagawanyika makundi mangapi? Mawili. Hiyo ndio inaitwa hali ya, hakuna hali ya kutofungamana na upande wowote. Kwa hiyo Yesu atakaporudi mara ya pili, anakuja na ujira wake mkononi kumlipa kila mtu kwa kazi yake. Kwa hiyo kutakuwepo na mavuno. Na ndio maana Yesu anasema kwamba mtaona dalili hizo, mtakapoona dalili hizo changamkeni mkainue vichwa vyenu, kwa sababu wokovu wenu upo karibu. Haleluya. Hali tete kisiasa, hali tete kidini, hali tete kijamii na hali tete kiroho.
Halo. Ndio
Wakati huo ndio Yesu atakaporudi, na wakati huo dunia itakapokuwa imekumbwa na maangamizi, wateule wananyakuliwa, wanaokolewa ili wamlaki Bwana mawinguni. Na watakapomlaki ndipo wanadamu hapa duniani, maana sema zabibu zitatupwa katika shinikizo, na shinikizo litakanyagwa nje ya mji, na damu itamwagika. Yaani wanadamu, yani yale machafuko yalikuwa yanazuiliwa yanaachiliwa, na dunia yote inagubikwa na uovu, na dunia itaangamia. Mungu atusaidie tuwe sehemu ya wale watakaookolewa. Bwana asifiwe sana. Wale wanaoonywa. Lakini kuna maonyo kama matatu. Watakatifu wanaambiwa
25.
usiogope yale yatakayopata ulimwengu, kwa sababu kurudi kwa Yesu kupo karibu.
Kama hivyo
Bwana asifiwe sana. Basi kengele ya kwanza imelia, labda nikaribishe kama kuna mtu mwenye nyongeza au swali juu ya somo hili la kanisa la Mungu la waliosalia,
twende wote kwa pamoja. Makambi ya watoto mtaa Mafiga 2025. Twende wavivu. Uvivu huo. Sisi mkono
kanisa la Mungu la wasalia na utume wake.
bado wao ndio wa kwanza ulifuata nidhamu. Haya, wavulana peke yenu, makambi ya mtaa Mafiga 2025.
Kuna swali lolote au nyongeza? Sasa tunafanyaje kama hali itakuwa ni baridi kiroho?
Sasa
Ngoja niwape mfano mmoja. Nuhu na familia yake walishiriki kuonya ulimwengu kwa miaka 120, na hiyo iliwasaidia, hatimaye waliokolewa. Hata kama ulimwengu walikataa ujumbe, lakini familia yake imefanya nini? Imeokolewa. Huko nchi za wenzetu kuna kipindi cha baridi. Kipindi kile ukikutwa na theluji
wimbo huu wa ibada
unakamata na baridi.
namba 25.
Sasa kulikuwa na watu wawili wamekutwa na ile theluji, Kali, na wako wanatembea uwandani. Na hao watu wawili wakati wanatembea, inafika mahali ile baridi inazidi mpaka unashindwa kutembea, mpaka unaganda na unaweza ukafa. Sasa hao watu wawili, mmoja akawa ameganda, hawezi kutembea kabisa. Yule ndugu yake akamwambia, twende bwana, twende, utakufa hapo, utakufa, twende, twende, twende. Sasa mwenzie ameganda kabisa, yaani amezidiwa na nini? Na baridi. Sasa kilichomsaidia huyu mwenzake ni alipoanza kumbeba mwenzie, ile kunyanyua ni mzito sana, anahangaika, ananyanyua, nyanyua, nyanyua, anabeba, anabeba, anahangaika, ile kukimbia kule, kumbe ndio anajisaidia na ile nini? Baridi. Akamkimbiza, kimbiza, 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 kimbia, kimbia naye, beba mzigo, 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 mpaka akaingia, akawahi mahali penye usalama, akamweka mahali penye joto. Bwana asifiwe sana. Akawa amejiokoa na rafiki yake. Sasa ukiona dunia imekumbwa na baridi ya kiroho, Laodikia wao wapo katikati, wanajifanya kwamba hawafungamani na pale. Dunia wanapenda kidogo na mambo ya Mungu wanapenda kidogo. Hiyo ndio shida ya Laodikia. Wako vuguvugu, si ni hatari hiyo? Kwa hiyo wanajisikia wako salama, lakini hatimaye dunia itakuwa makundi mangapi? Mawili. Yatakuwa makundi mawili. Na kazi ya Eliya ambaye ndio anawakilisha masalio, anasema hivi, mtatangatanga katika mawazo mawili mpaka lini? Kazi ya Eliya ni kubainisha kati ya kweli na nini na uongo, kati ya utii na uasi, kati ya kanisa la Mungu na Babeli. Akishaweka wazi, kila mtu anakuwa anachagua mahali pa kusimama. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anauliza swali, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani ya kweli duniani? Na Ufunuo anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, ni hao washikao amri za Mungu na imani ya nani? Na imani ya Yesu. Hao walioambiwa wasubiri, wavumilie. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanya nini? Atakayeokoka. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, kwa sababu tunaishi katika siku za mwisho, siku za hatari. Usalama wetu ni kujenga nyumba juu ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye mwamba, ndiye usalama wetu, yeye ndiye wokovu wetu. Basi tusimame tupate kufunga kipindi hiki kwa ombi. Mungu Mwenyezi, ninashukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha asubuhi. Baba, tumejifunza mengi juu ya dalili za kurudi kwako mara ya pili. Tumejifunza pia juu ya hatari zinazokabili kanisa lako. Mungu wetu, tusaidie tuweze kupona sisi na familia zetu. Utufanye kuwa sehemu ya utume wako wa mwisho kwa ulimwengu, ili watu wengi wakaonywe na kuokolewa. Baba, ukatuandae kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, ukatuandae kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Ninaomba kwa ajili ya vipindi vinavyofuata, Baba, jidhihirishe kati yetu, uendelee kutufundisha, uendelee kutuelekeza na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Naomba na kuamini kwa jina la Yesu Mwokozi, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Makambi mtaa wa Mafiga 2025.